Gari ndogo IST ambayo wakati nashuka natokea sehemu za hospitali ya Meta huku, kumetokea na gari la mchanga lori ambalo limeweza kugonga gari moja iliyokuwa nyuma yangu ikaitupa pembeni, kisha ikanigonga mimi na gari yangu ikatupa shimoni kule, na baadaye kuja kugonga gari la Scania. Gari lenyewe liliendelea mbele huko. Sasa huko bado mimi sijafika kwa sababu bado nipo kwenye eneo la ajali. Labda nadhani ni kufeli brake, nadhani kwa sababu kama speed ilikuwa ni kali mno, nadhani ni kufeli brake.
Madhara ambayo nimeona kwa haraka haraka kwa pale chini, nimeona maiti tatu zikipelekwa mochwari, lakini nimeona pia magari karibu matatu sasa yameharibiwa vibaya, lakini pia na bajaji mbili nimeshaziona bajaji mbili zimeharibika vibaya sana.
Atakwenda sasa, sema nilikuwa nimetoka kuchukua dawa hospitali ya K. Sasa bima yangu haiwezi ikanilipia tena
Na
Dr. Elia Mwakyusa ni daktari wa zamu katika idara ya magonjwa ya dharura hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Na siku ya leo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 8 tulipokea 2023 tulipokea taarifa ya kuwa na majeruhi ambao wamehusishwa na ajali iliyotokea katika barabara kuu ya Mbeya Zambia katika eneo la Mbembela. Kwa hiyo tulipokea watu 7, wote jinsia ya kiume. Au 6 tuliwahudumia wote, wawili tumewaruhusu na wawili tunawalaza kwa ajili ya mwendelezo wa matibabu. Kwa hiyo tumewapatia huduma za awali ikiwepo huduma za dharura zinazohusishwa kuweka sawa miili yao na kuokoa maisha, kufanya vipimo kama vya x-ray, vipimo vya damu na kuwapatia dawa za kupunguza maumivu. Lakini sasa hali zao wote ni nzuri na wapo wodini wanaendelea na matibabu.
Lakini wenzetu watatu kwa bahati mbaya waliokuwa kwenye bajaji basi wamepoteza uhai, wameweza kufariki, na basi tunawapa pole familia zao watakapopata taarifa hizi, kwa sababu ajali imetokea muda huu. Na sisi sote tulikuwa tukitumia barabara hii katika shughuli mbalimbali za hapa mjini Mbeya. Niweze tu kusema pole nyingi kwa familia, pole kwa wanambeya kwa ajali hizi zinazoendelea. Lakini sote tumemshuhudia Mheshimiwa Rais akitamka barabara ya njia nne kwa mkoa wa Mbeya. Hii ni barabara tunayoitarajia kwenye bajeti ya mwaka 22/23, zilitajwa kilomita 32 ambazo zitatokea Uyole kule Nsalaga mpaka kufika Mbalizi. Tunaamini hizi barabara nne zikijengwa, hizi ajali zitapungua, kwa sababu magari ni mengi sana. Kama tunavyofahamu, hii ni Tanzam Road, ni barabara inayoelekea Zambia, Congo, South Africa na nchi nyingine huko. Barabara hii inapeleka nchi mbalimbali, magari yanapita hapa, magari ya mizigo, matenki ya mafuta, magari ya abiria. Kwa hiyo kwa kweli barabara imezidiwa, lakini jitihada za jeshi la polisi zina matunda, kwa sababu ni muda mrefu pia ajali zimesimama, kwa sababu jeshi la polisi linasimamia vizuri. Na kwenye hili kwa kweli ninawashukuru sana jeshi la polisi mkoa wa Mbeya. Lakini tumshukuru.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.